Gilly Bonny Online TV.
Naam. Bahati nzuri si wale vijana tunawafahamu na ni vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tunawafahamu mpaka kwa majina, mpaka kwao wanakoishi. Kwa maana ni vijana ambao sisi tumeona kabisa kwamba wale ni wametumia akili ndogo sana kulifanya hili jambo. Wale pia tunawaomba au tunawaomba jeshi la polisi washughulike na watu kama wale, kwa kuwa mtu ambaye anasema yeye ni mwanachadema, wakati polisi, mkuu wa wilaya, mkurugenzi anazo orodha za viongozi wetu. Tumempelekea viongozi wetu wa wilaya ya Temeke, wanawafahamu. Leo Martin Kalugendo pamoja na Makideo Shilinde, wale sisi tunawafahamu tu, wanatumika na wanafanya vitu vya hovyo. Lakini pia tumewasiliana na viongozi wetu na wanasheria wetu wa chama tushughulike na hili, kwa sababu wanaweza kwenda kufanya hata utapeli sehemu nyingine, wakazungumza kwamba hao ni viongozi kutoka Temeke. Na zile sare nafikiri tu ni sare zetu zinauzwa popote pale, tunauza holela kwa sababu tunataka kijana yeyote wa Tanzania ashiriki katika mapambano ya kudai katiba mpya. Kwa maana msifikiri yale yaliyozungumzwa ni mambo sahihi. Sisi tunaenda kwa utaratibu wa chama na chama chetu ndo kimesimama na ajenda hii ya katiba mpya. Tunakwenda na katiba mpya mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, kijana kwa kijana, kijiwe kwa kijiwe, mpaka vijana wote wataelewa kwamba kwa nini tunahitaji katiba mpya kwa sasa.
Okay. Kwa hivyo yule hakuwa katibu wa Chadema Temeke.
Ndio maana nilimtambulisha katibu wangu wa Chadema Temeke, anaitwa Shaidu Kamugisha. Ni huyu hapa ni naye, na huyu ni mwenezi wangu wa chama wa Temeke. Kwa maana wao wote ni wauni kama nilivyokuambia, na kwa mujibu wa sheria natakiwa tuwashughulikie, kwa sababu ile ni jinai, kwa sababu unaiongopea nchi nzima, unaongopea dunia nzima kitu ambacho wao sio. Ila kama wanataka vyeo hivyo basi wajiunge na Chadema, waje kugombea pia, wakae katika hivyo vyeo. Lakini sasa kama leo mtu wa Chama cha Mapinduzi anaenda kufanya vitu kama hivyo, ni kule ni kukushiwa mipango. Hata sisi Chadema hatuwezi kufanya akili mbovu ya kununua sare za Chama cha Mapinduzi alafu tukasema huyu katibu wa wilaya. Sisi akili ile ndogo, na sisi tumeshama kwenye siasa hizo. Sasa hivi tuko kwenye siasa ya kutafuta haki ya nchi yetu.
Kama ndivyo, kwa nini Chadema pengine hamjachukua hatua zingine kwa maana ya kuwaripoti kwenye vyombo vya dola na nini?
Na ndio maana nimekuambia hili jambo liko chini ya ofisi ya katibu wangu, na tuna wanasheria wanalifuatilia hilo jambo kwa sababu ushahidi upo wazi.
Sawa, tukirudi kwenye press ya leo.
Naam.
Mara nyingi Chadema mmekuwa mkitoa matamko mbalimbali.
Naam.
Hata mara mwisho katibu Mheshimiwa Mnyika alitoa tamko na akasema kwamba Mbowe atafutwe, baadaye alikuja akaonekana. Na nyuma kuna matamko kadha wa kadha yamekuwa akitolewa. Mfano leo umetoa tena siku 3. Kama hayakutekelezwa yale uliotangaza hapo ndani ya siku 3, nini kinafuata?
Tumetoa siku tatu kwanza kuiamsha serikali kwamba wajue kwamba sisi tumeumia na tuko kwenye giza zito sana. Mwenyekiti wetu kubambikiwa ile kesi na kuwekwa ndani. Tumewapa siku tatu na tunaamini ndani ya siku tatu hii kamati kuu pia italeta waraka wake kupitia kwa katibu mkuu. Tunaamini huo sasa ndio tutashughulika nao, lakini tunasema siku tatu pia inafaa kama serikali sikivu inafaa pia kujitafakari kwa hicho walichokifanya. Na hii ni kuonyesha kwamba sisi hatujaridhishwa kabisa kama viongozi wa Chadema. Wanachama wetu wanasubiri matamko yetu. Unaweza kuona kama hawana nguvu, ukaona kama wametulia, lakini wanasubiri matamko yetu. Sisi tamko letu tumewaambia kwamba tumewapa wale siku tatu. Tamko lijalo tutajua kwamba sasa tunawaambia nini wanachama wetu. Lakini leo tamko letu hili tumewapa siku tatu. Sasa hatuwezi kuzungumzia jambo la pili, hatuwezi kuvuka daraja kabla tujalifikia. Kwa maana leo tunatamka kwa kuitaka serikali imwachie kwanza, kama umenisikia vizuri, imwachie mwenyekiti wetu wa baraza la kina mama wa Temeke waliomkamata jana. Lakini pia tumewataka pia wamwachie kwa siku tatu, wamwachie Mbowe kwa sababu mule hamna kesi. Kwa maana ikiwezekana ndani ya siku tatu hizi wafanye hivyo ili Jumatatu sisi tuendelee naye katika utaratibu mwingine wa kudai katiba yetu kama tulivyokuwa tunaendelea.
Kwa majina naitwa Makdeo Deogratias Shilinde. Mimi ni mkuu wa Tanzidata kanda ya Pwani, Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini ndugu zetu wanahabari, tumewaita hapa, Tuna jambo la kuzungumza. Tuna jambo la kuzungumza sisi kama wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tuna jambo la kuzungumza kwa sababu sasa tupo katika mchakato huu wa kudai sisi katiba mpya. Lengo letu tunahitaji katiba mpya. Lakini nimeambatana na mwenzangu pia na wenzangu, nimeambatana na katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Temeke, lakini pia nimeambatana na viongozi mbalimbali wa kata za mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja hapa ndugu zangu kuzungumza na nyie, kama mlivyoona awali kwamba mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe, yeye kama yeye ameanzisha movement au harakati ya kutaka katiba mpya. Lakini hii inaonyesha wazi kwamba yeye ni mdau mkubwa wa maendeleo, anaonyesha wazi kabisa. Lakini sisi tuliokuja mbele yenu ni wajumbe halali kabisa wa Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tumeliona hili tuzungumze na nyie kwa sababu kuu moja. Unajua wazungu wanasema kitu kimoja kwamba always charity start at home. Charity start at home. Kama unataka kufanya jambo jema na jambo zuri, basi anza nalo nyumbani. Tukaona ni vema sasa, kwa sababu katiba yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado ina mapungufu, bado ina weakness kubwa sana. Sisi kama wajumbe wa Baraza Kuu tumeona kwanza, kabla hatujafikia kwenye jadiliano la katiba mpya ya nchi, basi tuanze kuonesha mfano kwenye katiba yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Katiba yetu bado ina udhaifu mkubwa kama nilivyosema, ndugu zangu wanahabari. Katiba hii imempa mwanya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa mwenyekiti wa milele, kuwa mwenyekiti wa kudumu. Kiukweli bado tuko nyuma sana. Kwa hiyo niko na wasihi chama changu kwamba tunachoenda kukifanya sio sahihi. Tujitahidi kurudi katika majadiliano kwanza ya kwetu, tuone katiba yetu imekaaje, imekaa vizuri kumshawishi mwananchi ambaye tutakwenda kumshawishi kwamba katiba yetu iko vizuri, lakini ndio maana tunataka katiba mpya. Sasa kama katiba yetu yenyewe haitambui vitu muhimu vya kupishana kwenye madaraka, tunawezaje au tunapataje nguvu ya kwenda kusema tunataka katiba mpya? Na wala sio agizo la kamati kuu, wala sio utekelezaji wa kamati kuu, halmashauri kuu. Tuliamua kwamba lazima tukafanya mabadiliko katika chama chetu, kwa maana kwanza Chadema ni msingi, ndio operation ilikuwa imesimamiwa. Lakini leo hii mwenyekiti kakurupuka na hoja zake binafsi. Sasa mimi nimeamua tuende kwenye mjadala wa katiba mpya. Ni kitu ambacho sio sahihi na sio cha makubaliano yetu. Sisi tuliamua kwamba tukakijenge chama ngazi ya chini kabisa, ngazi ya matawi kabisa, ngazi ya shina kabisa, ngazi ya mtaa kabisa. Ndio tulichokiamua hicho. Lakini mwenyekiti amekuja leo hii na anaipublish kwa nguvu sana kwamba hii ndio hoja ya chama. Ile sio hoja ya chama. Sio hoja ya chama. Hoja ya chama ni kwenda kutengeneza chama katika misingi. Ndio hoja ya chama. Tukaijenge Chadema kuanzia ngazi ya chini. Lakini leo hii Chadema inaonekana iko juu tu. Chadema inaonekana ipo kwenye Twitter tu. Chadema inaonekana ipo kwenye mitandao tu. Na ndio maana movement yetu nyingi zinafeli kwa sababu Chadema iko juu, chini hatuna watu. Lakini kamati kuu ilikaa na sisi baraza kuu tuliletewa mrejesho kutoka kamati kuu kwamba lazima Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani ni lazima chama kikajengwa chini. Lakini leo hii chama kinakwenda kujengwa juu kwa sababu za interest binafsi za viongozi wetu wakuu. Kwa hiyo sisi kwa umoja wetu tumeshauriana, tumepambanua mambo mengi, tukaona ni bora tujenge Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tusijenge maslahi ya mtu binafsi. Hii katiba mpya sio muktasari, sio jambo ambalo chama tunalitaka. Chama tunataka tujenge misingi ndani ya chama. Lazima kijulikane. Leo hii nikisema Freeman Aikaeli Mbowe anapatikana katika msingi fulani, wilaya ya Hai, kata fulani. Lakini leo hii nikikwambia kamtafute John Heche yupo kwenye msingi gani? Hakuna. Lakini wapinzani wetu wakubwa Chama cha Mapinduzi, ukisema nenda sasa hizi kamwangalie Mwigulu Nchemba utampata paka kwenye shina lake. Ndio ilikuwa hiyo lengo letu. Hatuna lengo la katiba mpya. Lakini pia niseme rais wetu huyu Mama Samia ni rais ambaye msikivu, na pia alisema nitalifanyia kazi swala la katiba, lakini tumpe muda. Sasa leo hii mwenyekiti anafosi kutaka katiba mpya, lakini mwenyekiti huyu huyu wa chama chetu aliitwa na mama rais wakajadiliane mambo ya mustakabali ya nchi, lakini leo hii hajakwenda. Nyote mashahidi wanahabari, aliitwa na rais alisema kwamba anahitaji azungumze na vyama vyote vya upinzani. Wenzetu NCCR walikwenda, sijui ACT Wazalendo walikwenda, lakini sisi tuligoma. Lakini ugomaji huu unaonesha wazi kwamba huyu ana mambo yake binafsi. Kwa sisi sasa kama wanachadema ambao tunafanya kazi za chini kabisa, tumeona mwenyekiti wetu wa taifa anatupotosha. Hatupo kwenye lengo la kufanya katiba mpya kuwa mjadala. Tupo kwenye lengo la kufanya Chadema kutambulika katika misingi ya chini. Na hii ndio tunakwenda kuchukua nchi. Tunakwenda kuchukua nchi kwa sababu tunafanya kazi kwa wananchi wa mwisho, ila hatufanyi kazi kwa mitandao, hatufanyi kazi kwa kumridhisha mtu fulani. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, tumeamua leo tukutane tuzungumze hili kwa sababu tu sisi hatupo kwenye mjadala wa katiba mpya, ila tupo kwenye mjadala wa kujenga chama chetu cha demokrasia na maendeleo. Na ndio lengo na ndio vikao vyote vya kamati kuu vinaelekeza hivyo. Hata sisi tukirudishiwa kwenye mkoa tunaambiwa sasa hivi mkakijenge chama ili tujiimarishe, tushinde chini. Lakini leo hii anakuja mwenyekiti analeta jambo la katiba mpya. Katiba mpya ni interest yake binafsi, ni interest ya kujijenga kisiasa yeye kama yeye kwenye biashara zake. Kwa sisi tumeamua kulisema hili wazi mbele ya waandishi wa habari kwamba sisi hatuhitaji na wala hatutaki mjadala wa katiba mpya. Kama wajumbe wa baraza kuu mkoa huu wa Dar es Salaam tumeamua hivyo, na nitawasihi pia wajumbe wa baraza kuu wa mikoa mingine nao wafanye hivyo, kwa sababu lengo la Chadema, lengo la Chama cha Demokrasia na Maendeleo sio katiba mpya. Lengo letu ni kujenga chama ngazi ya msingi, kujenga chama ngazi ya kata, lakini kujenga chama ngazi ya mkoa na wilaya. Ndio lengo letu. Kwa hiyo sisi tumeamua kwamba hii katiba mpya tuisubiri iwe ajenda inayofuata, lakini ajenda ya kwanza tukajenge chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndio tunachokitaka sisi wanachama. Tumechoka kufungwa, tumechoka kufungwa katika mitaa yetu. Unakosa hata mjumbe wa serikali ya mtaa, unakosa hata mwenyekiti wa serikali za mtaa. Ni kitu ambacho sio sahihi. Sisi ni wananchi halali kabisa wa nchi ya Tanzania. Yote yanayoenda kufanywa ya Chadema yanafanywa kwa maslahi ya wananchi wote, na ndio maana tunaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu ni watetezi wa haki za wananchi, ni watetezi wa watu wanyonge. Lakini leo hii mpaka nimetumia nguvu kubwa kuwashawishi wenzangu hawa tukae tuone chama tukishauri kwa namna hii. Najua mwenyekiti wangu atakuja atasema hatujafuata utaratibu sahihi wa kupeleka malalamiko yetu. Tulishafanya hivyo wanahabari, tulishafanya hivyo, tuliandika barua, lakini tulizungumza katika baraza kuu kwamba sisi wana Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hatuhitaji huo mjadala wa katiba mpya. Tunachohitaji, tunataka kuona Chadema inafanya vizuri katika mitaa. Tunachohitaji kuona Chadema inafanya vizuri katika misingi, na ndio tulisimamia hilo. Lakini hatuwezi kuwa chama ambacho kinaendeshwa kwa miemko. Hatuwezi kuwa chama ambacho kinaendeshwa kwa maslahi ya mtu fulani. Mwenyekiti wetu, kamanda, mpambanaji mzuri, lakini kuna maamuzi anayoyafanya tofauti na maliziano ya kamati kuu. Kwa hiyo tunamsihi mwenyekiti, pia barua tumempelekea ofisini kwake kwa makuu kwamba sisi viongozi wa mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini viongozi wa kata mbalimbali mkoa wa Dar es Salaam, tunaliomba hili, tulijadili hili, baraza kuu lijadili hili. Baraza kuu ndo hitimisho. Natole mfano wenzetu hawa, mfano kina Halima Mdee, wenzetu ambao tayari wameonesha kufanya kitu kwa maslahi ya wananchi, lakini unaona kabisa kamati kuu inarudi kwa milengo yao binafsi.
Kuwakataa wale kwamba sio wanachama wetu. Tumesema wao wote watarudi baraza nani, kamati kuu. Kamati kuu imewasikiliza, basi baraza kuu sisi ndio tutaamua, kwa sababu ndio maamuzi ya mwisho yanapotokea hapo. Tukae chini tujadili, wenzetu wanakuwa na hiki na hiki na hiki, hivyo tutafikia hatua ya mwisho. Ni hili nalo hivyo hivyo. Kwa hiyo nasema hivi, ndugu wanahabari, sisi tumewaita leo kwa jambo hilo tu, kwa sababu tunahitaji kuona chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kinarudi katika misingi yake, kinarudi katika jambo ambalo tumekubaliana kufanya mipango ya mwaka mzima, kwa sababu sisi tunaletewa mrejesho kutoka kamati kuu kwamba kuna mpango huu na huu na huu na huu wa mwaka mzima. Nyie kama kata, nyie kama wilaya, nyie kama mkoa, lazima mfanye hivyo vitu ambavyo vimekubaliwa kule kamati kuu vitekelezwe chini. Kwa hiyo sasa hii ajenda iliyokuja katiba mpya ni ajenda ambayo imetusurprise. Lakini kwa nini waje leo? Mheshimiwa Rais ndo kwanza na miezi mitatu sijui miezi minne aanze na katiba mpya, hajamaliza mambo ya maendeleo ya wananchi. Kwa tumpe subira tuone atafanyaje. Na sisi kama chama cha upinzani kikuu turudi sasa tuseme mwana rais wetu tumekuvumilia, sasa tunataka kitu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.